Mtuma Omar Makame, Jaku Hamis Jaku, Juma Makame Ali, Haji Hassan Musa. Naangalia kuona tu. Hamza Hamadi Ali, Faki Juma Faki, Ali Juma Ali, Mikidadi Hassan Musa, Omar Sudi Omar, Abed Hamadi Faki, Haji Makame Ali, Hamadi Huluk Hassan, Muhsini Omar Makame, Akinai Juma Makichano, Manga Maulidi Kombo, Adam Silima Adam, Salm Hamadi Mbaruk, Kotwa Makame Mati, Hamisi Sheha, Nyanja Haji, Madewa Silima Simai, Idisa Haji Hamis, Hamza Ahmad Huluka, Ali Maulidi Kombo, Silima Haji Haji. Haji Hassan Musa, Mtuma Makame Juma, Kombo Maulidi Kombo, Mikidadi Hassan Musa, Hakim Juma Haji, Sudi Ali Haji, Pili Haji Heri, Kombo Haji Kombo, Haji Charles Sija, Tatu Haji. Tatu Haji Haji, Siti Juma Haji, Asha Ali Machano, Zuhura Ali Mohamed, Namaje Makame Ali, Haji Mashaka Fum, Shija Boka Simai, Abdu Faki Haji, Fum Mashaka Fum, Joha Salum, Sudi Haji Ali, Yusuf Kombo Haji, Nyazuma Silima Ame, Asha Juma Abud, Pili Sudi Haji, Pili Makame, Pili Juma Mkombe Juma, Haji Zonde Mtumweni, Makame Kesi Ali, Msimu Juma Haji, Zuena Sal Muhammad, Safia Hamisi Juma atarudisha kadi. Sevia Sabi Saki atarudisha kadi. Safia Adam Juma atarudisha kadi. Suleiman Juma Hamisi, Haji Makame Hamis, Salama Abdu, Haji Makame Haji, Ali Usi, Zainabu Wilson, Jamhuri Makame, Hamisi Juma Hamis, Haji Hamisi Mshaba, Awini Ali Hassan, Awini Salum Hassan, Abdallah Ali Hamadi, Ramazani Mtumweni Hamis, Idi Fum Hamis, Ame Makame Salim, Usi Mtuma Jadi, Mtuma Juma Ipili, Makame Kisaka, Tano Hakim Juma, Mariam Kombo, Mboja Jaku, Haji Makame Ali, Msinai Juma, Kasim Juma Makame, Pili Sudi Haji, Majuma Ame Mgeni, Hadija Sudi Haji, Juma Salum Mtogo. Ngoja namaliza. Kama 280. 80. Ibrahim Makame Hassan, Dunia Makame Hassan, Hamisi Hamisi Hamisi, Ali Mcha Hamis, Eliasa Fom, Vuai Mtuma Vuai, Juma Makame Faki, Haji Makame Hassan, Makame Silima Makame, Saidi Mohamed Saidi, Talib Silima Makame, Ame Abdalla Saleh, Haji Silima Makame, Malik Mohamed Ali, Mohamed Ali Vuai, Judi Mcha Hamis, Kombo Jala Bakari, Naim Hassan Makame, Hamadi Hamisi Juma, Mtumwa Pili Vuai, Juma Ali Juma, Fumu Hatiba Awes, Kondo Ali Makame, Musa Ali Vuai, Ali Makame Faki, Mtumwa Faki, Heri Silima Makame, Muhammad Omar Hussein, Haji Iman Mtumwa, Nadine Hindi Saidi, Juma Hamisi Mamvura, Manengo Hassan Manengo, na Nyange Abdalla Nyange, Usi Jala Bakari. Jumla ni wanachama wapi ambao watachukua kadi 285. Asante mheshimiwa.
285 wanachukua kadi na ziko wanazorejesha, lakini baada ya hao na mangwengwe manne naleta hapa leo. Wanayo maneno. Simba, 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 Simba.
Mbele kidogo. Hapo angalau. Hapo hapo.
Hawapewi kula mara hii, nasimamia mie chakula. Polisi yoyote makao makuu haji chakula. Hapana kuchezea. Wanafiki wakubwa wanajitia hapa, kumbe ndani ya nyoyo zao wanafiki. Huo umeso eh? Hapana chezea eh? Unachezea Simba Nyika wewe.
Watakwenda kupokea kadi zao pale pale alipo Mheshimiwa Katibu Mkuu. Wa kwanza Bwana Mnyanja Haji Haji, huyu ni mwanzilishi wa tawi la CCM Kipandoni, alikuwa katibu wa tawi la CCM na mhamasishaji mkubwa. Vitu jamani, anarejesha vitu huyo. Simba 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 Simba. Eya! Eya! Wa pili ni Madawa Haki. Wa pili ni Madawa Silima Silima. Madawa Silima Simai. Yeye ni mhamasishaji mkubwa wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kitope. Nari Makame, Mtumwa Omari Makame CCM. Mtumwa Omar Makame. Haya, makofi kwa mtumwa huyo. Huyo alikuwa ndo CCM vijana huyo. Asante. Tunakushukuru sana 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 sana. Sasa kwa niaba yao kwa dakika mbili nimlete simlete Mnyanja Haji Haji, hebu njoo juu ya jukwaa hapa wasalimie jamani. Huyo pigieni makofi, imetoka CCM.
Haki sawa kwa nani? Zanzibar! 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 Mimi mnaniona hapa ndo jina langu Mnyanja. Mnyanja Haji Haji, mkazi wa Kipandoni, mzaliwa wa Matemwe Mfurumatonga. Mimi kama mnavyoniona hapa nilikuwa ni katibu wa CCM Kipandoni, ndiyo niloanzisha tawi la Kipandoni, ndio mimi toka mwanzo mpaka hivi sasa. Mimi ni ndo ngao ya CCM Kipandoni, waliobakiwa wanajidanganya tu. Mimi ndo niloanzisha tawi la CCM Kipandoni. Mmejitoa kwa uzalimu wao wa kuizalilisha Zanzibar. Haiwezi kuwa Zanzibar sio bora kuliko chama hiki. Chama Zanzibar sio chetu, tukihame mara moja. Hiki si chama cha Wazanzibari, chama cha kuwatetea Zanzibari CUF, chama cha kutetea Zanzibar CUF. Hiki Chama cha Mapinduzi kimepoteza mwelekeo. Wazanzibari wenzangu, aliobakia kwenye CCM ajitoe mara moja, ataaibika kabisa mwaka huu. Huu sio mwaka wa CCM. CCM imekwisha, CCM imekwisha. Isiwazalilishe Wazanzibari. Mimi Mzanzibari wa kudumu, msituzalilishe. Mshashindwa siasa, kaeni kitako, kaeni pembeni, kaeni pembeni. Siasa imekushindeni. Kazi yenu kila siku mizozo. Mkutano ukifanyika mnazuia magari, manake nini? Mmeshindwa kazi, hamuiwezi. Haya tu kidogo tu, asante sana.
Asante bwana. Pigeni makofi basi jamani, we Mnyanja ameihama CCM balaa. Haki haki sawa kwa nani? Sasa tunaendelea, pana zawadi hapa leo Kitope, pana mambo leo hapa.
Pana zawadi zifuatazo hapa Kitope, na ningeomba nitakaowataja na zile zawadi zipelekwe pale. Mheshimiwa Katibu Mkuu atakabidhi pale pale zawadi. Zina nini? Wale walioweka Vespa zao kwenye mitaro kule ya maji zinachukuliwa na maji, tunaomba waende. Tanunua nyingine, pana wasiwasi. Kiwengwa Star, kiongozi wao asoge mbele. Kiwengwa Star. Hawa Fujoni Star, Blue Dynamo Star ya Kilombero hiyo, Batini Star ya Kilombero, Tawi la Upenja wasogee hapo mbele, na kikundi cha kina mama cha Kipandoni na kikundi cha kina mama cha Kiwengwa. Kiwengwa Star, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakabidhi jezi na mipira. Kiwengwa Star, Fujoni Star, Blue Dynamo ya Kilombero, Blue Dynamo ya Kilombero, Batini Star, Batini Star. Tayari tunaziomba hizo zawadi zifikishwe. Peleke tena. Kiwengwa Star wapewe, Fujoni Star, Blue Dynamo, Blue Dynamo ya Kilombero, Batini Star, Batini Star, Blue Dynamo, Batini Star, wote tayari. Kiwengwa haki. Mheshimiwa, ilobakia ni TV na deki na vyerahani viko nyuma kwa mvua, tunaomba tutawakabidhi bila visiharibike. Lakini TV na deki hii ni ya tawi la Kipandoni, wende wakakupe mkono. Tawi la Kipandoni wende wakatoe mkono. Ngojea. Kikundi cha kina mama cha Kipandoni wende wakatoe mkono wale ambao watakabidhiwa vyerahani viwili. Wende kina mama wa Kipandoni. Na kikundi cha kina mama cha Kiwengwa. Nani jina lako? Madua Silima. Kadi kwapi? Haya, kadi kwapi? Madua Silima. Timu nne. Nne. Nne tu hizi hapa. Haki! Mambo makubwa yapo hapa. Gogo jengine, gogo jengine.
Madua Silima wa Kipandoni ameamua kuhama CCM na kujiunga na CUF. Madua, nenda mbele, mpeleke Madua. Toa vitu vyake. Toa kadi zako Madua. Mambo hayo. Haki! Watatuweza wenyewe watupu Kinduni, watu wa Kipandoni leo. Haki! Tunaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima ya jimbo la Kitope kubwa sana kabisa, tunaushukuru ukoo wa Alivua ulotupa eneo lao la kufanyia mkutano. Watu majasiri, watu makini, wametishwa, wameghilibiwa, lakini wamesimama ngangari wao na CUF. Inshallah tunaelekea kwenye ushindi. Ukoo wa Alivua tunakupongezeni, tuwapigieni makofi mengi sana sana sana.
Usiopenda haki. Ifuatayo ni risala ya wanachama wa Chama cha Wananchi CUF mbele ya mgeni rasmi, katibu mkuu wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais serikali ya Zanzibar ya Mapinduzi. Sasa nakuwa sioni. Rais Maalim Seif Sharif Hamad katika mkutano wa hadhara Kilombero leo Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 4 2015. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukusanya katika viwanja hivi mchana tukiwa katika hali ya uzima na afya njema, na kuwaombea afya njema na uzima wale wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Pia nichukue fursa hii kukushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuamua kwa maksudi kuja kujumuika nasi leo mbali ya majukumu makubwa na mazito ya kitaifa ulionayo. Sisi wanachama wa jimbo hili la Kitope tunakushukuru na tunakupongeza na tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa jimbo la Kitope tumeamua kwa maksudi kukiunga mkono chama cha wananchi CUF, kwani kama jina lake hichi ndiyo chama chetu wananchi wa nchi hii. Na pia tumeamua tuwe bega kwa bega nawe Maalim Seif Sharif Hamad, kwani tumeona kwa Zanzibar yetu hii ndiye kiongozi pekee mwenye mwelekeo unaoenda sambamba na wananchi wa taifa hili la Wazanzibari. Unaoyasimamia na kuyatetea Mheshimiwa mgeni rasmi ni yale yanayotikisa, kushughulisha na pia kugonga nyoyo za Wazanzibari, hasa pale wanapoonekana kufanya mizengwe kwa madhumuni ya kuwatendea mdhulma Wazanzibari hao. Kwa sababu hizo na nyingine nyingi inawapelekea madalali wasiotutakia mema wajute kuwa nawe. Lakini kwa sababu hizo pia zimetutosha Wazanzibari wapenda nchi yetu, wazalendo, na kupata hamu ya kukuunga mkono na kuingia chama cha wananchi CUF kila siku mamia kwa maelfu, mbali ya vitisho kutoka kwa vibaraka wa Chama cha Mapinduzi na uadui wao mkubwa dhidi ya wananchi tusio na hatia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunampongeza sana mama yetu mpendwa, mwanaharakati anayejiamini, asiyeyumba, anayependa kujitolea muda wote, usiku na mchana, shida raha, jua mvua, Mheshimiwa Bi Ashura Sharifu Ali, mwakilishi wa viti maalum, kutufunua macho na kutuamsha kutoka katika usingizi mzito, kwani wengi wa wananchi wa jimbo hili la Kitope tuligubikwa na giza nene na kupandikizwa chuki mbalimbali ya kutugawa kati yetu Wazanzibari. Kwa mfano, kuambiwa na kulazimishwa tuamini yafuatayo: chama cha CUF wenyewe ni Wapemba, chama cha CUF malengo yake ni kumrejesha sultani na hatimaye utawala wa Waarabu. Chama cha CUF ni chama cha kikoloni kilichomilikiwa na watu weupe, na kwamba eti CCM ndiyo chama cha watu weusi na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mwanaharakati huyu anayejitolea Mheshimiwa Bi Ashura ametusambazia ukweli na uwazi kupitia hata katika dini yetu ya Kiislamu ya kitabu chetu kitukufu cha Qurani, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyohimiza mshikamano na usawa juu ya wanadamu wote mbali ya tofauti zao na rangi na makabila. Pia tulijaribu kukipekua chama cha CCM kwa kina na kugundua kuwa yale wanayokishtumu chama cha CUF kuwa wanayo, kumbe wao wanaongoza kwa hayo. Hivyo tukagundua kuwa CCM ni wenye chuki binafsi. Ukakamavu na moyo wa kujitolea wa mama yetu huyu, kwa hakika yeye ndiye anayetufaa kupeperusha bendera ya chama chetu, kwa vile amekuwa mtetezi wetu katika jimbo hili la Kitope. Kwa mantiki hiyo basi, sisi wananchi wa jimbo la Kitope tumeshaamua, hatuogopi wala hatutetereki, mbali na vituko na vitisho vinavyofanywa na viongozi wa jimbo hili kupitia CCM vikiongozwa na Balozi Seif Ali Iddi, baada ya kuona kuwa chama chao kimepoteza wanachama siku hadi siku. Na kwa hili tunamweleza balozi mbele yako Maalim Seif, katibu wetu, kwamba kwa sasa wananchi wa jimbo la Kitope hamna kitu cha kuturubuni tena, si kwa vipolo vya unga, mchele, sukari wala vidumu vya mafuta. Tumechoka na sera za matusi na ubaguzi katika jimbo letu na nchi yetu. Na huo mpango wako balozi wa kutupandikizia watu wasio na haki katika jimbo letu pia tunaufahamu. Kuna watu wengi wafanyakazi wa mahoteli ambao si Wazanzibari tayari wanapatiwa vitambulisho vya ukaazi, tunajua, na mnawanyima wananchi wenye haki ya kuzaliwa ya nchi hii kwa siasa zenu za kibaguzi. Kitope tumeshaamka, haturubuniki tena kwa kugaiwa kilo moja ya unga na sukari, baadaye mkatufanyia maudhi na manyanyaso 1000. Kitope sasa basi, Chama cha Mapinduzi, na mujue kuwa CCM hamna lenu Kitope. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na kwa sasa ni wakati wa Chama cha Wananchi CUF chenye kujali wananchi wake na maslahi yao. Tumechoka kunyanyaswa, kuteswa na kudhulumiwa hata katika haki zetu wenyewe. Na tunawaambia CCM waache kutulazimisha kwa sasa, hawana watu tena katika Zanzibar hii. Wasijisumbue bure, kwani wajue kuwa mridhia maji katwa ya msongi, na pia mchezea chuma uchuma, kama hakuchuma tumbo unguruma. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaendelea kutoa tahadhari na kuwa